Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Klabu ya Young Africans kwa mara ya tatu imepandisha ofa kwa Fiston Kalala Mayele kutaka kumuongeza mshahara wake kutoka dola 9,000 hizi sawa sawa na shilingi milioni 21 hadi 15 dola. 15 dola hizi sawa sawa na 36 bilioni, milioni 36 milioni samani milioni 36. Lakini star huyo bado inasemekana jamaa bado kachomoa tena, nataka mpunga upande ufike mpaka kwenye 40 hapo.
Thamani ya Fiston Kalala Mayele imeonekana maradufu zaidi kwa msimu wa 2022-2023.
Mm. Mm.
Na thamani ya Fiston Kalala Mayele ilipoonekana ni kwamba baada ya kuwa top scorer kwenye michuano ambayo
Mm.
Kimataifa.
inayotazamwa na Waafrika wengi au dunia kwa ujumla, michuano ya kombe la shirikisho kwa ngazi ya club barani Afrika, kuwa top scorer ni jambo jingine, lakini kuna uwezekano ukawa top scorer kwa kutengenezewa kwamba wewe bana sisi tunakutengenezea fue kula, lakini ukiangalia mwamba Fiston Kalala Mayele imekuwa ni mtu ambaye kwanza yani hatengenezewi.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia karibia magoli yote ambayo alikuwa anafunga Fiston Kalala Mayele ni yeye mwenyewe.
Anatengeneza.
Yani jitihada zake yeye mwenyewe, uwezo binafsi ndio ambao alikuwa anaamua. Kwa hiyo maana yake thamani yake imepanda zaidi kwa msimu huu.
Mm. Mm.
Top scorer kule Afrika, lakini pia top scorer kwa ligi kuu Tanzania bara.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi thamani yake imeweza kuongezeka zaidi.
Sawa.
Na hii nilitegemea ukiwa na wachezaji ambao wamefikia mafanikio makubwa kwa kiasi hicho, tegemea hicho.
Mm.
Maana yake hawa wachezaji gharama yake ya kuwabakiza itakuwa ni kubwa, lakini pia uwezekano mkubwa wa kuweza kuondoka klabuni hapo utakuwa ni kubwa zaidi, kama ambavyo sasa hivi Yanga anahangaika kumbakiza nani?
Mm.
Fiston Kalala Mayele, Djigui Diarra, kumbakiza Yannick Bangala, Romarisa, Shaban Juma Soda ya Bembe, kwa sababu hawa ni aina ya wachezaji ambao Yanga wameipatia kile ambacho Yanga ilikuwa inahitaji.
GDR Lomalisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake sasa tegemea sasa hicho kwamba Yanga sasa hivi kitu ambacho anachopambana nacho ni kumbakiza kipenzi cha wana Yanga Fiston Kalala Mayele, lakini pia baada ya hapo hapo Yanga anaanza kuangalia uwezekano kuweza kubakiza wakina Bangala, wakina Juma, wakina Djigui Diarra, wakina Romarisa, na kwa sababu hawa walikuwa kwenye package ya 2022-2023 ambayo iliweza kufikia katika hatua ya fainali, lakini tusio toka hatua ya fainali, wamefanya makubwa kwenye ligi ya Tanzania.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Wamechukua ngao ya jamii, wamechukua ligi, wamechukua Azam Sports Federation.
Mm. Mm.
Hawa wamechangia mahala pakubwa sana kwa Yanga kuweza kufikia katika hatua ya fainali, kuchukua ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa Azam na ubingwa wa ngao ya jamii.
Mm.
Sawa. Tunazidi kusonga mbele, taarifa nyingine ambazo tuko nazo hapa ndani. Taarifa ni nyingi sana.